Tufungue nyimbo za wokovu. Wokovu namba 4. Usiku kabla ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake, alifahamu kwamba saa ya kutolewa kwa Roho
Amen.
Bwana Yesu, Mungu uliyetabiriwa zamani na manabii.
Amen.
Isaya alikuona ya kwamba bikira atachukua mimba,
So.
naye atazaa mwana, naye ataitwa Imanueli.
Amen. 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 Amen.
Balaamu akakuona akasema, namuona, namtazama, lakini si sasa.
Ndiyo.
Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itazipiga piga pembe zote.
Ndiyo.
Bwana, maongeo ya enzi yatakuwa begani mwako. Isaya naye akazidi kuongea, lakini ilipita miaka mamia,
Amen. Amen.
Eh.
Mwokozi yuko safarini kujia ulimwengu. Ulimwengu ulijitayarisha ya kwamba watakwenda kuondoka utumwa wa Warumi, lakini Baba, wewe umekusudia kutuondoa utumwa wa dhambi. Tunakushukuru mfalme wa ajabu.
Amen.
Labda ungezaliwa katika hospitali za Swisse ambako kunajulikana kunazaliwa watoto wa wafalme na watoto wa wenye mali, lakini wewe Bwana ulizaliwa horini mwa ng'ombe, mahali ambako binadamu hawezi kufikiri Mungu kuzaliwa.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu, labda Mariamu angepigwa mawe kwa sheria iliyokuwa imesukwa, lakini Mungu, tazama wewe Bwana wa ajabu, ukamtembelee ndugu yetu wa zamani mnyenyekevu mwenye haki Yosefu, ya kwamba usiogope kumchukua Mariamu mkeo, kwa maana hiyo mimba ndio wokovu umetembelea wanadamu Yosefu.
Amen. Amen. Amen.
Na Yosefu kwa sababu alikuwa mwenye haki, hakutaka shauri kwa mchungaji, hakutaka shauri kwa kuhani.
Amen. Amen. Ndiyo. Amena.
Haleluya! Wokovu wetu umepatikana kwa magumu Baba, tungeuthamini vya kutosha.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao zamani umetabiriwa na manabii ukatangazwa na mitume?
Amen. Amen.
Oh Bwana, tungekuwa mayosefu wa leo. Mungu, tutunze hili neno. Haleluya! Tusaidie tuwe wenye haki kama Yosefu wa zamani. Tutunze ujauzito wa Mwokozi, usishambuliwe na Laodikia Bwana. Oh Yesu, Mungu wa Abrahamu, tunaomba msamaha mbele zako.
Ndiyo Yesu.
Amen.
Kila mmoja anapotizama ndani yake anaona ubaya tu.
Amen. Amen. Amen.
Tumepungukiwa Bwana tunapopimwa kwenye mizani. Tusamehe Mungu, turehemu, tuoshe. Tukubali mnamo mchana wa leo, Mungu wa Abrahamu, tumekuja ili tena tutengenezwe.
Amen. Amen.
Baba, tazama mioyo imevunjwa vunjwa na shetani. Tunaomba e mganga utugange, paka mafuta Roho Mtakatifu, tusimame, maana magoti yetu yamelegea vya kutosha.
Amen.
Bwana, ututie nguvu. Tumekutanika hapa ili tukuone na wewe utuone.
Amen. Amen.
Asante Baba kwa sababu tunaamini uko mahali hapa. Wasaidie walio na masikitiko ya magonjwa, walio na maumivu Baba, ukawabariki. Ukumbuke pia hata wajawazito na watoto wetu kwenye mashule wakumbuke.
Amen. Amen.
Baba, taifa lako likumbuke.
Amen.
Kumbuka na familia ya nabii Bwana Yesu.
Amen.
Tunaombea pia na gala letu la neno Bwana.
Amen.
Mkono wa yeyote usichomeke neno lake pale. Ulitunze Bwana liwe la kwetu milele. Heri sote tuwe watenda dhambi, neno lako libaki takatifu. Ee Mungu, limepitishwa kwenye hewa ngumu sana neno lako.
Amen.
Watumishi wako wamehangaika vya kutosha. Nabii ilifika kipindi anaenda kulia makaburini, analia ameachwa na wapendwa wake Bwana. Nawe uliachwa na wapendwa wako ukatamani siku ya Pasaka. Asante Mungu, tuvuvie Roho Mtakatifu, utujaze katika mapungufu yetu, tutumie kama Paulo wa zamani.
Amen. Amen.
Bariki neno mahali linaandaliwa, nguvu za Roho Mtakatifu ziandamane Bwana na mnenaji, chini ya damu ya Bwana Mwokozi Yesu Kristo. Amina.
Amen. Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tuzunguka zunguka Mbarikiwa mwana wa Daudi.
Amen.
Hivyo tukizunguka kile kiti cha mfalme,
Amen.
oh, nabii kwamba ndugu, kamwe usipenda kwenda mahali pale alipoona.
Amen. Ndiyo.
Amen.
Amen. Amen.
Basi tutatoa sadaka kwa wimbo unaofahamika vizuri, twaenenda Sayuni 108 tenzi.
Amen.
Ndugu Toto, zungusha kapu la matoleo 108 tenzi za rohoni. Mpendao Bwana ime ya ale ime Yesu mwamba furaha ime oh salama ibada yenu otebenenda.
Kuwa wewe Mungu tunakuja na
Amen.
watoto wako waliokufa ili wewe ulipeana kwa kaburi.
Oh, Yesu.
Tunakushukuru kwa kuwa rehema na sifa zinakurudia tena.
Asante Baba.
Ah.
Angalia sadaka iko mikononi mwangu, naomba uibariki na ubariki watu wote walioitoa na
Mm. Mm. Ah.
Amen, amen.
uwasaidie wasio pata wa kuitoa waitoe tena siku ijayo.
Mm. Ndiyo. Mm.
Na
Amen. Amen, amen.
kulinda katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen. Amen, amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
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 Tuko najisikia vizuri,
Amen. Hallelujah.
tunasikia mioyo kuwa na bubujiko.
Amen, amen.
Amen.
Mungu awabariki sana wandugu na wadada kabisa.
Eh.
Ndio tutakaribisha neno tuweze kuokota mana na korasi inayosema abe chasa chaloelo ubanda na bobe bana. Basi ndugu Toto utakwenda kukaribisha neno kwa korasi hii. Abe chasa chaloelo ubanda na bobe bana tataye. Abe chasa chaloelo ubanda na bobe bana.
Amen. Amen.
Ndugu Mbeyo kuonekana leo kuna wageni. Alinitumia voice jana, nafikiri jana ama juzi, kwamba atakuwa na wageni pale kwake kwa nyumba. Haleluya. Ndugu yetu Kingi alienda kwa masomo, leo aliwaita waende, sijui kama kuna nini kule. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. Nafikiri nyie wote mko salama.
Ndiyo.
Kembo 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 kembo. Kunana lola kembo. Kembo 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 kembo. Kunana lola kembo. Kembo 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 kembo.
Kwa hapa kupewa mitindo na mbinu na kuambiliwa jinsi kwetu kulivyo.
Mm. Amen, amen.
Baba, uje sasa nasi hapa katika kila jambo, tukusanyika katika chumba hiki Bwana, tuweze kupata semina ili siku moja tuweze kuishi na wewe.
Amen, amen. Mm. Amen, amen.
Ile tabia zako za kiungu Bwana ziwe nasi, kwa sababu kwako hakutafuka kiovu wala cha kuasi.
Mm.
Kwako kutafika tu waliotakaswa, walioonekana wanavaa nguo tofauti na wengine, waliweza kutupwa kwenye dirisha, maana wakuwa wamevaa uniform ile ya harusi.
Amen, amen. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Mm.
Baba, karibu kwetu katika ibada ya leo. Tabariki usomaji wa neno, tabariki na midomo yetu upate kuijaza hekalu la Roho Mtakatifu, tuweze kuongea tu yaliyo mahusia yako.
Mm.
Utakumbuka na walioshindwa kufika hapa kwa ajili ya shughuli mbalimbali.
Ndio, ndio.
Bwana atazidi kuwabariki na wao.
Amen.
Ponye wagonjwa, utukuze jinsi ulivyo Mungu wetu hapa Bowling Green.
Mm.
Mkono wako Baba upate kuwa zaidi yetu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tasoma pale katika Mathayo 23, Mathayo 23, 23, 27, 34.
Mathayo Mtakatifu Mathayo
Mathayo 23.
23:27 kwa 34. Tusome kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
Ndio.
Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mna yajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii.
Ndio.
Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Jikazeni basi, kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Amina.
Amen. Mungu abariki maneno yake, mnaweza mkaketi. Haleluya.
Amen.
Nawakaribisha tena katika jina la Bwana Yesu ambao ni Mungu ambaye amefunuliwa wakati wa mwisho kwamba Mungu jina lake Yesu Kristo.
Eh. Eh.
Na Biblia anasema hayo ndio mafunuzi makubwa sana, kujua kwamba Yesu ni Mungu.
Amen.
Ufunuo ulio mkuu sana. Amen.
Eh.
Leo tutakuwa na ujumbe hapa kuhusu mnafiki. Haleluya.
Eh.
Tuliona kwamba wale wanaokufa katika hali ya dhambi kwamba waga wanaelekea sehemu mbaya sana. Haleluya. Kwamba kuna shimo ambalo unaweza ukaenda utafikaka. Hiyo jehanamu ni sehemu mbaya. Na Biblia anasema kwamba kama hujawahi kutubu, unapoyasikiliza haya anza kutubu, kwa sababu Sitaki mtu hata mmoja aende mahali hapo. Ni sehemu ya mubaya ya mubaya. Nafikiri Mungu ametubariki sana, tuliweza kuona ambayo nabii aliweza kuyaona alivyokuwa kule kuzimu.
Amen.
Na akasema sitaki hata mtu mmoja aende eko. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni onyo la mzuri sana kwetu ambao sisi ambao tungali hai, ambao tujaondoka, kujiweka tu vizuri kwa sababu tukwepe sehemu hiyo. Nafikiri ni jambo la mzuri sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaokwenda kule ni wote ambao hawana Roho Mtakatifu. Hawana Roho Mtakatifu wanaelekea kule. Wachawi, mchawi anakuwa na Roho Mtakatifu? Wachawi, wezi, wagomvi, wenye kiburi, watu wote wenye kujaza zile mapepo zile za mwili. Haleluya.
Amen.
Na kuna zingine pepo ambazo ziko na zenyewe ni pepo kwa sababu zinaweza zikakupeleka kwenyewe. Haleluya. Kuna kitu wanaita unafiki. Nilikuwa natafuta hili neno kwenye kamusi. Haleluya. Ukiangalia kamusi ya Kiswahili wanasema mnafiki ni mtu anayesema kinyume na anavyotenda. Haleluya.
Amen.
Ni mtu mwenye anaongea hivi lakini anafanya hivi. Huyo ndio mnafiki. Haleluya. Nafikiri mnafiki hata wewe huwezi muamini. Amen. Mnafiki ni mwenyewe anasema hivi lakini anapofia kwa matendo hafanyi vile wenyewe alisema. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Na wanasema tena mnafiki ni mtu mwenyewe anatoa ahadi kisha hataitimiza. Ukifuata kamusi ya Kiswahili utapata maana ya mnafiki. Haleluya. Ni kwamba unaahidia mtu kitu baadaye unashindwa kukitimiza. Uko mnafiki. Ni kama vile unaambia Mungu kitu, Baba hivi, sasa Mungu anasubiria utimize wenyewe ulisema, hauifanyi. Amen. Unaweza rudi kuamini huyu mtu. Eh? Haleluya.
Amen.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnafiki ni mtu mwenye kusema kitu lakini hawezi kutimiza. Ni mtu mwenye maneno mengi. Haleluya. Lakini hawezi kufanya hata kitu. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Yesu aliwaita, tulisikia tulisema kwenye Mathayo pale 23. Aliwaita wale waabudio wakati ule kwamba walikuwa vipofu tena wanafiki. Mnafiki anaweza kujifanya rafiki. Haleluya.
Amen.
Na huku ni adui, ndio esprit za balozi na wafanya siasa, ndio roho zao hizi. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Mchawi atajifanya rafiki yako, mtatembea pamoja naye, si vile? Lakini huyo huyo ndo atakumalizia maisha. Iko pepo mwa mubaya sana. Haleluya. Yesu aliwaita wale Mafarisayo kwamba walikuwa wahipokriti, walikuwa manafiki na tena walikuwa vipofu. Waliongea sana. Ukisoma pale 23:1, sema pale ndugu.
23:1. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia
Yenyewe wanawaambia
myashike na kuyatenda,
kwa sababu iko wanawasomea wenyewe neno linasema muvishike. Haleluya.
Amen.
Lakini
Lakini
kwa mfano wa matendo yao msitende,
ikifika kwa matendo yao musibaige.
maana wao unena lakini hawatendi.
Lakini hawatendi.
Amen.
Hipokrite huyo. Huyo ndio mnafiki huyo. Haleluya.
Amen.
Ananena inapofika kwa matendo zero. Haleluya.
Amen.
Yesu akasema, huo upande msiende, msilogo kuiga. Haleluya. Mtu wa Mungu ni ule mwenye kusema na kutimiza. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Biblia inasema kwa maneno yako utaokolewa na kwa maneno yako utahukumiwa. Ndio maana unapaswa kujilinda. Hapana kupandapanda tu ahadi ahadi tu titi. Haleluya. Utajikuta kesho nageuka hipokrite. Kaa tuko pamoja. Kaa tuko tunaelewana.
Amen.
Amen.
Kwa maneno yako utaokolewa na kwa maneno yako utahukumiwa. Haleluya. Sasa hizi roho zinatawala sana katika wakati wa mwisho. Watu wanakuwa wanafiki sana. Watu ni wanafiki sana wakati huu wa mwisho. Tasoma nabii katika ujumbe unaitwa Nafsi Zilizomo Kifungoni Sasa, karatasi yake ya 40, paragrafu ya 245. Twende ndio.
40 245, neno la Mungu linasema, sasa angalieni hapa Mathayo 23 na kuanzia aya ya 27. Ole wenu waandishi.
Hapo tulisoma Biblia, Yesu mwenyewe anasema anawapatia ole. Ole ni jameni yeye. Haleluya. Shida. Shida kwa watu hao. Haleluya.
Amen.
Na kumbukeni hawa anaozungumza nao ni watu watakatifu.
Hao wenyewe Yesu anazungumza nao ni mapagani. Ni mapagani?
Hapana.
Hapana. Hao Yesu anawapatia ole, hao wahipokrite. Haleluya.
Amen.
Ni wakikwete, wakunywaji ya pombe. Hapana. Haleluya.
Amen.
Ni wale wa malaya? Hapana. Ni watakatifu, watu wenye kuabudu Mungu. Ndio tena wanapewa ole. Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki,
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, wahipokrite. Kwa nini?
kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa.
Haleluya.
Amen.
Hao watu ni waenda kukanisa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yesu anawafananisha na makaburi yenye yamepambwa, yakawekwa chokaa, yakapakwa rangi. Twende ndugu.
Hiyo ni watu waliokufa, mnaona.
Hii kaburi inakuwaka ya mtu mwenyeko mzima.
Mm-mm.
Eh?
Hapana.
Kaburi inakuwaka ya mtu mwenyewe shaka kufa. Yaani ni batu banaenda kukanisa banafanana na makaburi yenye inapakwa rangi ya mweupe. Haleluya. Kisha
Makaburi yaliyopakwa chokaa nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya mtu aliyekufa.
Lakini ndani, yani mnafsi ya huyo mtu munajaa mifupa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Twende. Unasikia mnafiki huko?
Na uchafu wote.
Yaani uchafu wote unayala ndani.
Ndani mifupa, wivu, fitina, ugomvi ndio vinayala mule ndani mnafsi yake. Mnasikia hipokrite kule. Lakini yulu, haleluya. Haleluya.
Amen.
Mtakatifu anavala kolo, anavala kanzu, anavala misalaba, ndani kitu kingine. Haleluya. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Mnafiki, twende.
Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana kwa watu kuwa wenye haki,
Kwa nje, nje tu watu wenye haki.
Angalia lile baraza la ekumeni na hawa Pentekoste wameketi pale,
Uangalie jinsi wanapendeza, utafikiri ni Bakristo,
bali ndani mmejaa unafiki na maasi.
Lakini kufika ndani, haleluya. Haleluya.
Amen.
Munajaa ndani, munajaa unafiki na nini?
Na maasi.
Na mnajua maasi. Mnajua maasi. Maasi ndio maovu. Ni zaidi ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Dhambi iko hapa, maovu yako yulu. Sema ndugu, maasi ni
Maasi ni nini? Jambo unalojua kwa kweli ni kweli,
Haleluya.
Amen.
Unasikia hii iko yulu ya dhambi, yani jambo unajua hii yenyewe niko nafanya inakatazwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi yenyewe niko nafanya, haleluya, neno linavikatala, unasikia maasi.
Wala utalifanya.
Lakini unavifanya. Unajua jua kwamba neno linakatala, lakini unavifanya. Hiyo iko dhambi. Haleluya. Hiyo inaitwa maovu. Ndio maana Yesu alisemaga, ondokeni ninyi mtendao dhambi.
No.
Haleluya. Maana mlijua kweli, lakini mlikataa kuikubali na kuishi. Mnaonekana wenye maovu, sio wenye dhambi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Rudilia tena pale.
Maasi ni nini?
Aha.
Jambo unalojua kwa kweli ni kweli, wala utalifanya.
Aha. Ah, haleluya. Kenye unajua ni kweli, usipokifanya, haleluya, uko mnafiki.
Amen.
Haleluya. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Jambo lenyewe unajua kwamba ukweli ndio huu, lakini haulifanyi. Na kumoyoni mwako we mwenyewe unahisi linakuhukumu na uko navifanya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi naamua kwenda kuroga mtu na kwenda kukamata bulozi ni nayua na mimi najua kwamba kwenda kufanya tu vile ni kosa, lakini naenda na vikamata na vifanya. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Twende ndugu.
Yesu sasa angalieni kile yeye dot ni kizazi gani anamoliweka jambo hili sasa.
Sasa haya maneno Yesu anaambia kizazi kipi?
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii
munayajenga makaburi ya manabii
na kuyapamba mazihara ya wenye haki. Unaona?
Haleluya. Munachukua, haleluya.
Amen.
Munachukua mwako, unaweka nguzo ya nabii, nguzo ya moto, haleluya, wingu, si vile?
Mm.
Bahipokrite. Haleluya.
Amen.
Mtu akifika mwako anasema huyu ni frere kabisa. Haleluya. Na Ngozi za kondolo ndani mbwa mwitu. Amen.
Amen.
Nyumba yote na yale misalaba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pamba pamba. Wingu sijui nini. We hata WhatsApp yako. Hata WhatsApp yako ni profeta anajitokeza tu. Haleluya. Ni nabii anajitokeza tu.
Mm.
Lakini kuishi vyenyewe nabii anasema kasheshe, mnafiki. Amen. Huku hipokrite.
Amen. Mm.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Kama mnaelewa mnafiki. Bana yala ni benki. Rudilia tena, hebu soma.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki.
kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki.
Ehe. Na kuyapamba. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mnapamba, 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 mnapamba. Kupamba kutakusaidia nini? Haleluya.
Amen.
Na kupamba makaburi na kwenda kupalilia kwa makaburi. Haleluya. Wanafiki bako na vituko. Ni pepo kabambe sana ambayo Yesu aliita ole. Haleluya.
Amen.
Na kupamba makaburi. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaona kila mtu akikuya huku hajafika kukaburi ya nabii ni kama roho hajarizika. Haleluya. Nini kamata foto pale kwa walizikaka nabii. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafikiri jumbe ya nabii kukuroho. Bahipokrite. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu sasa, angalieni kile yeye kizazi gani analoliweka jambo hili sasa. Angalia hili jambo Yesu analiweka mkizazi gani? Analiweka leo. Batu bako warafiki ba mwana mkaone. Haleluya.
Amen.
Kama unasikia masumu na vingine, hiyo yote ni matukio ya unafiki. Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo warafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki. Mnaona? Twende ndugu.
Lo, hao manabii
Mnapamba. Haleluya.
Amen.
na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu.
Hey. Mimi ningekuwa hivi wakati nabii na hubiri pale Indiana. Yeah. Haleluya.
Amen.
Hey. Ye Mungu message. Haleluya.
Amen.
Kama tungekuweko. Tungelikuwa mafrere kwe. Si vile kila mtu anapenda kuwe Marekani afike Branham Tabernacle. Si vile?
Ndiyo.
Si vile? Uliona wakati Billy Paul anafariki kila mtu anataka aende Indiana. Haleluya.
Amen.
Haiko mbaya, lakini usiwe mnafiki baada ya hiyo. Kaa tuko pamoja.
Kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii.
Ndio. Baba alikuwa anasema ile wakati wa Bwana Yesu, sisi tungelikuwepo ile wakati ya Musa. Ye. Bali banabii balibawia kaburi. Ndio jinsi ilivyo leo. Watu wanasema ungelikuwepo wakati wa Nuhu, wangesaidia Nuhu kujenga safina.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Ine nina vileo. Abe. Ishike kabisa. Ndalo wewe wacha Nuhu. Kwenye ungeenda kumsaidia Nuhu wewe.
Mhm.
Unajua kwanza ile misumari na zile mbao. Haleluya.
Mm.
Zenye Nuhu alikuwa anajengesha ile mtumbu. Mungu ndiye alikuwa amepatia franga.
Eh,
Mlisikia Biblia inasema wakati Nuhu anataka kujenga ile safina, Mungu akamwambia nakutumia kwanza pesa.
eh. Hapana.
Wangesaidia Nuhu wewe. Ungemsaidia wewe. Bongo. Haleluya. Hiyo ni bla bla bla.
Amen. Mm.
Lele. Haleluya.
Amen.
Wewe analeta ile miti ulete kutoka mbali, ulete mpaka kwenye safina inajengwa. Ungeenda mara ngapi? Unakile iyo enda bite mara anga. Afre. Haleluya.
Amen.
Kazi ya miaka 120 wanasema ungemsaidia. Sina mnafiki yote hiyo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ya Bwana Yesu ya bure. Njoo ukamate bila pesa, bila chochote, inashindikana. Kifu ile ya kwenda kukata miti. Miaka 120 mnajenga. Si kama mko watu wengi, watu kama wangapi tu.
Mm. Ndiyo.
Wewe ungeacha. Unaona shile lo ya loni. Tobasha yose. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema mimi ningekuwa yeye na mimi ningemsaidia.
Mm. Mhm.
Kwa kweli Mungu na kwanza hii yetu ndio afadhali.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sie tuko bien.
Sana kabisa.
Sisi tuko na mashuhuda zote mu mikono.
Mm.
Bora kwa na Biblia gani?
Mm.
Hakuna. Mtu anakuambia kutanyesha mvula, mvula haijawahi kunyesha. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Mm.
Tungekuwepo wakati wa manabii, tungeamini. Twende.
Tungaliliamini neno la Bwana kama tungaliishi kule nyuma. Hebu angalie.
Ye mashi mwana, mashi mwana. Yewe, neno la Mungu. Wenzetu walikuwa na chinjwa. Kuchinjwa. Unasema ungeamini wewe?
Mhm.
Eh?
Hapana.
Unasikia kuchinjwa wewe? Mbuzi yenyewe haina nafsi. Ikisha leo kama iko inatafutiwa ichinjwe. Utaikamata bre. Kifu kuku iko na ruka.
Ndiyo.
Kamata kule. Jina hiyo kifo kinafika, kifo wewe mtu.
Mm.
Wenzako walienda, wanaenda kumi wote hakuna rudia. Unasikia unatafutiwa na wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Twende ndugu.
Hivi mnashuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii.
Aha. Kwa sababu mnasema vile, hiyo inaonyesha kwamba na nyinyi mko tu mngeua.
Mm.
Haleluya.
Amen. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu.
Mm.
Ndio.
Hilo ndilo tu linalotendeka. Sasa angalieni analosema hapa. Enyi nyoka na wana wa majoka,
Yesu akawasikia akasema, ndio mnasema vile, mko watoto ya nyoka.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Vile vinyoka vya mpori.
mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu?
Hamwezi mkakwepa hukumu.
Mnawezaje kufanya jambo hilo? Sasa yeye anazungumza na wahudumu. Mnaona, hiyo ni kweli, watu watakatifu.
Ndio.
Unawezaje kusimama na kujua Biblia inabashiri na kuwaambia watu wasifanye jambo hili? Nawe unaweza kusimama na kupatana kwa ajili ya dola chache chafu na zinazonuka.
Haleluya.
Amen.
Unasikia unafiki. Bana soma, banaambiliwa. Haleluya. Ubatizo ni mumaji mengi katika jina la Bwana Yesu.
Mm.
Lakini kwa sababu ya kuchunga ile heshima ya kanisa yao, anadumu vile kwa sababu yuko anapata faida mule, hawezi toka mule. Hata friend, niko nakwambia hivi, kuko mapasteri kule kumazeeo. Mimi sichabambia Pastor Lokoko kama mpe kama ele ule pastor ule wa kwetu pale Makigongo Kigongo Makatongo ule anaambiaga siku moja hivi, aseme wewe unakoka unaamini message ya Branham?
Mm. L L.
Aseme una suna yote tatati, nikasema aseme ule tatate ule hata biwe aje, mie siwezi enda kwenye kwa nahubiri. Mie nikamuuliza juu ya nini hauwezi enda kwenye anahubiri? Aseme naweza kuya kuamini Lokoko. Mie na yeye ndio tunaongea hivi. Haleluya. Sasa huyo utafanya nini? Kwa sababu anayo maslahi yake yote iko mle ndani. Haleluya. Ndio unakutana wanakuwa wanakanga kanga kwenye anaenda, napenda watu pastor. Akitoka kukadafe akienda huku yani hapotezi. Kama iko na bala taka ule pira kule pira. Haleluya. Huyo mtu frère hata umwambie message koma. Haleluya.
Amen.
Frère, kuko bapasteri banjala. Banjala. Ukiona huyu kinamsumbua ni njala. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Hakuna kingine ni tumbu. Akisikia kanisa inakuya na moto hivi, wote nakwambia wote wanahama. Unafikiri kama hivi gisi Methodist ilipata pesa mingi na mwanga mwanga kule kukambi na kujenga, unafikiri makanisa ngapi balianza kupata mapasteri kutoka kugeuka kuwa Methodist? Hivyo tu. Apate pate. Akisikia anakuwa message huko hatuna ni gari, hatuna, hawezi kuya. Hata mgeni hawezi, visiteri hawezi. Haleluya.
Amen.
Nawaambia nikawaambia ukweli. Haleluya.
Amen.
Tufanye huku tuwe tunatuma pesa kule. Assembly kule maki kule SD tunatuma kila mwezi $5,000 kupatia mahubiri kule. Frère, bana pastor utasikia kule. Assembly tayari hivi. Banafuata ni zile faranga. Haleluya.
Amen.
Ni bahubiri banjala. Yesu ndiye matamakio kai sendikuya mkambi. Shirikuyaka Yesu ndiye matamakio kai.
Mm.
Ndiyo.
Ilibatiza ngapi?
Mm. Mm.
Mpaka wengine kugongwa. Haleluya. Ilikuwa ni nini? Si mabeskeli.
Baiskeli. Baiskeli kabisa.
Kaa tuko pamoja.
Ndiyo.
Mbona fikiri walikuwa wanafuata neno la Mungu?
Eh, eh.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Wanafiki, mahipokrite.
Amen. Amen.
Bashapone waliona watu wanakuja sema kanisa tunapata. Katisha beskeli wale wakiana ngapi?
Eh.
Lukanisa unabaki lukuwa kuna watu. Walienda wapi? Wewe mkambi ulize wangapi walibatizwa kwa wametamiko kai.
Mhm.
Hivi bako wajirudilia tena. Mahipokrite. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkristo sasa hivi ni mnafiki mtupu. Ndio na yala hivi. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Ba mito ba kelo, si mnakumbuka kelo peti. Ilikuwa natoka Mtabiri na kuya.
Piga mainjili zao mule au kumbuki mule Mnyarugusu anachinja na mangombe, si vile? Vitari vinalia mle yule, si unasikia? Nakwambia hivi, bapasteri walianza kutoka Nyarugusu kwenda kutafuta keropeti iwe yabo Nyarugusu. Njala una baba walikuwa fika mpaka kuwasalimia kwangu. Mnafuata nini huku? Asemi unaona huku bwana, unaona kanisa. Hii banataka waache kanisa yao. Jua wamesikia huku na moto wa keropeti. Haleluya. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Ni ba hypocrite. Ndio maana bulozi haitaisha. Ndio maana masomo haiwezi isha. Biko wanafiki mtu. Twende ndugu.
Nawe unaweza kusimama na kupatana kwa ajili samani na kupatana kwa ajili ya dola chache chafu na zinazonuka, kwa ajili ya kupendwa na watu fulani na mtu fulani kukupiga-piga mabegani na kukuita daktari. Unawezaje kusema unawapenda hao watu? Amen.
Unawezaje kusema unapenda watu ijapokuwa wewe, haleluya, ikifika kwenye maslahi ya pesa haujali tena neno. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko na mapasteri kule, kuna sikia pasteri Kalusi. Akisikia tu wa mwisho kidogo walifaranga hivi. Bana hapa bako hivi. Habanaka msimamo, wanakuwa waende panda. Haleluya.
Amen.
Mapasteri wako. Akikwambia makanisa isha kwenda kwa yuko pasteri, eh? Huyo huyo leo akisikia kuna kuya unasikia anakuwa kule. Unasikia pasteri wenu anaweza ikala muviti vya mbele mwingine sehemu. Vile anaenda. Haleluya.
Amen.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende ndugu.
Unawezaje kusema unawapenda hao watu na kuacha kitu kama hicho kitukie? Naona enyi Mafarisayo, enyi vipofu, enyi nyoka, enyi kizazi cha majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu wakati ninyi doti? Mtu anawezaje leo anayejua ya kwamba mambo haya ni makosa na kusimama pale kushikilia kusanyiko lake, kuyaendeleza madhehebu yake, kisha ashindwe kuwaambia wanawake na wanaume, mtaepukaje ile hasira ya jehanamu?
Ndio.
Na huku ilifanywa kwa ajili yenu, mtafanyaje jambo hilo? Naona Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Banajua nani mhubiri gani mwenyewe ajui kwamba vya kujipodoa na nini. Siku moja niliwaambia hapa, nilikuwa nasikia voice kwa Babondo. Mtu mmoja anaweka video ya mwanamke mmoja kuna jikilimu. Anajimenya menya na kwa. Akaza mwanamke akaanza kusema ni vya kuzimu. Mwingine akaanza kusema kama alikuwa president nafikiri wa Babondo. Abenwe mapasteri bobo leba bino vitu. Yaani nilikuwa nacheka. Haleluya.
Amen.
Pasteri yupi mwenyewe yui? Eh? Nani yui? Eh? Utaniambia bayu kama vile ni makosa. Banajua. Lakini hawawezi kusema. Banajua wakisema kanisa itasambuka, ndio yenyewe watu banapenda. Unaona unafiki. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Iko hypocrite sana. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Twende ndugu.
Sikilizeni. Sikilizeni hapa. Itakuwaje? Kwa hiyo dot aya ya 34. Angalieni, mimi nitatuma kwenu manabii dot. Mimi nitatuma Siku za usoni. Hao hapo Mafarisayo wako wakirudi tena. Mnaona?
Amen. Yesu aliwaambia nitawaagizia tena manabii. Na mimi nasema Farisayo tena wanarudia na zile roho tena za unafiki.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Wenye hekima na waandishi na wengine wao, ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwasaka katika kila mji. Yeye alibashiri angewapelekea manabii wakiwa na neno la Bwana, nao wangefanya nini? Jambo lile lile baba zao walilofanya. Maana hivyo ndivyo mlivyo. Mnaona, roho hazifi, watu waliopagawa nazo hufa, bali hizo roho hazifi.
Mm. Mm.
Yeye alisema, ninyi ni wana, ninyi ndiyo. Basi angalieni tu jinsi mambo haya yalivyo.
Haleluya.
Amen.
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 Roho haikufaki. Zile roho za kinafiki mpaka hivi ziko miongoni mwa waabudu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho za kinafiki. Twende 255.
Jinsi ambavyo Mtakatifu Paulo alisimama pale. Mnaamini yeye alikuwa ni nabii
Ndiyo, Paulo alikuwa nabii.
Amen.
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 na kuwahukumu hao wanawake
Paulo alianza kuhukumu wanawake.
Mm.
kukata nywele zao,
Akaanza kuwakemea jinsi ya kukata nywele.
akayahukumu madhehebu yao,
Akahukumu madhehebu.
akatangaza ya kwamba kila mtu ambaye hakubatizwa katika jina lake Yesu Kristo hana budi kuja na kubatizwa tena.
Aha.
Hiyo ni kweli.
Paulo tena akasema mtu yoyote mwenye kubatizwa katika jina la Bwana Yesu inabidi tena rudi mumai abatizwe.
Batizo.
Haiko Biblia.
Biko.
Amen.
Na siku hizi wao wanapatana na kulitilia sukari kila mahali,
Na leo wana kamata wenyewe Paulo alisema wanaweka sukari.
hawajui tofauti.
Haleluya.
Amen.
Wanasema kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na mimi nabatiza katika jina la Yesu ni mimoya. Wanaweka hapo sukari. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mm.
Hawajui tofauti. Haleluya.
Amen.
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 Hata hivyo ni jambo la huzuni kama ile saa imekwisha. Huenda nikasema jambo hili. Mnaona, wao walikuwa vipofu, walichaguliwa tangu awali kuwa vipofu. Mungu na aturehemu, wasingeona jambo hilo. Yesu alisema, ninyi ni vipofu, enyi waandishi na Mafarisayo vipofu, enyi wanafiki.
Ndiyo. Walikuwa vipofu tena walikuwa wanafiki.
Wakati mnaposoma neno lile lile ambalo hao wote wamesoma, na hapo mnakuja na kunihukumu mimi, nami ni vile vile kabisa neno nami ni vile vile kabisa neno nilivyosema kwamba ingekuwa katika zamani hizi ilikuwa niwe mjumbe wa siku hii.
Wao walikuwa na muulaumu Yesu, bana muhukumu, na Yesu anawaambia nyie mko vipofu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungejua Musa, mungenijua na mie.
Amen.
Maana Musa alikuwa ameongea habari zangu, lakini hawakutaka kusikia hilo.
Mm.
Wao walishikilia mafundisho ya Musa, ijapokuwa aliwaambia kwamba baba zenu katika jangwa, hao wenyewe mnajitapa kwamba mngekuwa heko. Haleluya.
Amen.
Walishia mjangwa, walikufa mjangwa kwa sababu walikuwa na mioyo migumu.
Amen.
Anajaribu kuwaonyesha kwamba yeye ndio yule Masia, hakuna wa kusikia.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na hata wewe ungekuwepo wakati wa Bwana Yesu, frere, kwa jambo la kidogo. Amen.
Amen.
Mama moya jana aliniita kabisa, naona nafurahi kabisa, niko napenda niongee na wewe kabisa. Benzeke wanaamka akasambia, muulize tu. Kasi hapo kuna swali la muhimu kabisa. Mama uliza swali. Swali yake ilikuwa, wewe tuambie, wewe unakuwa kabila gani?
Mm.
Haleluya. Amen.
Amen.
Tuambie unakuwa kabila gani? Huyo mama tu unatumika naye ni kama miaka hii.
Tatu.
Mie naye kulaini hii.
Mm.
Nikamwambia unauliza kama gisi Bwana Yesu alimuulizaka.
Mm.
Yesu alitembea na wanafunzi yake miaka mpaka biko namuuliza Bwana, ina wewe unakuwaka nani? Haleluya. Ina wewe unakuwaka nani?
Mm.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Nikamwambia wewe unajua kwetu? Asema hapana. Wewe unajua mimi natokea wapi? Haleluya. Natoka kwa Mungu.
Mm.
Kama tulikiaka hapa, tulikiaka tu hapa, tulikiwa kuzaliwa tu hapa, lakini hapa ilikuwa kikwetu.
Mm.
Na usiambie mtu mwingine. Iwe siri. Unaona Yesu alikuwa anaambia watu usiseme, useme sema sema. Na wewe si ndio unasema sema. Mama hata. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Mm.
Ase tuambie Bwana, we uko. Amen.
Mm.
Kaa tuko pamoja. Nikaona wengine wa mama wote wanashangilia, wanaangalia jibu, wanasikiliza jibu kwa makini sana. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Ilikuwa vigumu kumuelewa Yesu. Nikamwambia mimi niko Yesu. Akakataa.
Mm.
Wewe uko Yesu? Nikamwambia wewe unamjua Yesu? Uliwahi kumuona Yesu? Aseme hapana. Sasa nikikwambia ule ni Yesu utapingia nini? Kama kitu kenyewe hujawahi kuona.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Nikamwambia Yesu alisema benyewe watapokea nyie, wananipokea mie.
Mm.
Hautaona Yesu. Haleluya.
Mm.
Hautaona Yesu anakuja na miguu, utaona mtu.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa vigumu kwa mtu mwenyewe mnaishi naye mkartie, unamjua baba yake mama yake, kumwamini kwamba ndio Masihi.
Mm.
Ilikuwa vigumu. Na nakwambia hivi, mwene jamaa yenu uambie mie ndo Mungu, hata huyu.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Nani anaweza kubali?
Mm.
Nani anaweza kubali mjamaa yenu?
Mm. Hata mmoja.
Haleluya.
Amen.
Yesu alikuwa anaambia Mafarisayo na waelewesha, kwa sababu alikuwa anajua mama yake, anajua Yusufu baba yake na wandugu yake. Ilikuwa vigumu majibu ya kupasula.
Mm.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka Yesu akafika akasema nabii hanaga heshima kwao.
Wow.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Ndio kisi na kuwaka. Ajaribu kuelewesha mie, angalia, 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 lakini hakuna. Na Yesu kawaambia nyie mko vipofu, hamuoni. Haleluya. Luka 12:58.
Mlisema, lo, kama tungaliishi kule nyuma katika siku za Mtakatifu Paulo, na ningalisimama pamoja na Mtakatifu Paulo.
Mnasema oh, mie ningekuwepo ule wakati wa Paulo, mie ningekuwa pamoja na Paulo.
Enyi wanafiki,
Nyie wanafiki.
mnaona,
Hey.
mbona msisimame na mafundisho yake?
Bwana wenyewe mie Branham niko na hubiri, Bwana hubiri kama vile Paulo.
Paulo na watiza kama Paulo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nabii anasema ikiwa watu wa Paulo wataingia na wakwangu na wenyewe wataingia, maana mimi sijafundisha kinyume na Paulo.
Amen.
Lakini bado kuna nalilia Paulo, ningekuwepo wakati wa Paulo. Haleluya.
Mm.
Ningeamini Paulo. Na mafundisho ya Paulo ndio tunahubiri leo.
Mm.
Amen. Amen. Amen.
Twende tumalize.
Mngalifanya jambo lile lile wakati huo basi ambalo mmefanya sasa,
Ndiyo. Mngefanya vile vile tu,
kwa maana ninyi ni watoto wa baba zenu, baba zenu wa kimadhehebu,
kwa sababu nyie mko watoto ya baba. Baba ni madhehebu Katolika, hawajali neno.
Mm.
Mafarisayo, Masadukayo na wenye kujiona wana haki. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Nitawaambia na kwa majira tunayoishi, sijui kama hii ingewezekana kuwa ndio ule mvuto wa tatu.
Mimi ninavyoona, je, kwa hali gisi ugumu wa watu tunajaribu kuambia watu, je, na mimi najiuliza inaweza kuwa ndio ule mvuto wa tatu, kwa sababu watu wanakuwa na marezo za mingi, sababu za mingi za mingi. Mtu kuna kuuliza mnaingiliaka wapi kanisa yenu, yaani sababu zenyewe hazina hata msingi. Unapenda nini? Niambie wenyewe kwanza unapenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alisema watu wanakuwa kama vile watoto wadogo. Amen. Hapo wanasema hivi, wanadamu wanapenda nini? Haleluya.
Amen.
Alikuja Yohana. Yohana alikuwa anakula na alikuwa anakunywa, akampatia jina. Amen. Yesu anakuya naye sasa, yeye anakuwa tofauti na Yohana, anakula anakunywa, linageuka tena jina ni mlafi. Mnapenda nini? Amen. Watu wao ndani. Haleluya.
Amen.
Hawawezi fanya kitu hata kimoya. Nakwambia Fred, tunaona bali iko nakwambia hata tujenge kanisa ya mzuri ya tuweke hamo hawatakuya.
Mhm. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hata tukamate ngoma, hata tunapiga barabara moya moya, Ti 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 tunakuya ti ti ti. Haleluya. Hawatakuya. Na hivyo nasema inawezekana ule mvuto wa tatu huko mkazi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanya muone ugumu kwa mioyo ya watu.
Ndiyo.
Yeah?
Mhm.
Yeah? Je, mnaona watu wako hai mke kama unaongea na watu neno la Mungu. Fred, kama ni kusema amen. Kama ni kusema Mungu atatulipa, tumeshasema.
Mm.
Alelelele. Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Hebu kidogo sasa. Mnaona Yesu alisema watu wa namna hii wanapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Watu wa namna hii wanapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Je, hilo si ni jambo baya sana?
Ndiyo.
Kama Marekani mkuu, wakati mmoja, wakati adui alikuwa karibu kuiteka nchi hii, kuna mtu katika usiku wa manane aliyeruka juu ya farasi akaenda shoti barabarani, akalia kwa sauti kuu, adui waja.
Aha.
Ilikuwa ni Paul Revere.
Huyu Paul Revere alikuwa anafanya doria, iko anazunguka, adui alikuwa aingie kuja kuvamia nchi. Alivyoona adui kwa mbali, akaruka kwenye farasi akakamata ipaza sauti kwanza kulamusha watu, adui anakuya, mulamuke. Unaona kule kwetu majambazi wakikuya, bibi ndo ku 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 ku. Majambazi ameingia mkambi.
Haleluya. Batu walamuki. Nabii anasema naye tuko wakati wa manane hivi, twende.
Mimi ni Marekani
Na yeye anasema na mie niko Marekani.
pia,
Na mie niko Marekani kama vile Bwana Revere. Vile vile
nami nimepanda farasi
na mie leo napanda farasi.
usiku huu wa manane,
Na leo usiku wa manane.
si nikisema adui huaja,
Mimi sisema adui ndo ule anakuya.
lakini yuko hapa,
Adui tayari ameshaingia.
yeye haji,
Yeye haiko anakuya.
tayari yuko hapa,
Tayari tuko na adui.
tayari ameshinda.
Ameshashinda.
Nimesikitika, imekwisha.
Ni masikitiko makubwa kwamba shetani ameshashinda.
Akishinda usiku huu wa manane. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko wakati ambapo shetani ameshashinda. Amen.
Amen.
Leo iko napenda wewe bote. Na wenyewe wameshakuwa message frère. Yaani shetani anapenda pige Yesu kara. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wewe angalia madhehebu yote kule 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 kule, na wenye waendaki na wenye biko wanaenda. Na sie wadogo tena hapo. Unasikia tena anafuata hapa hapa tena bwana. Haleluya.
Amen.
Anakonzola kule ko. Nisikie naye ameenda. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Twa. Haleluya.
Amen.
Kama unaona yale ni ya kidogo.
Mm.
Eh? Sie katuko wengi.
Mm.
Katunakuwa wengi.
Hapana.
Lakini ile udogo yetu tena angalia. Konzi anaenda. Mwingine na kuna wiko wanaenda lote lote abarudi yake tena. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. Abariki maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Roho za unafiki zinasumbuana sana siku hizi.
Kabisa kabisa.
Mungu atuepushe na ile maroho.
Amen.
Isije ikatukosesha mbingu. Amen.
Amen.
Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua.
Chagua, chagua, chagua leo. Ewe Baba.
Chagua.
Leo. Chagua, chagua, chagua.
Akasema kwamba umuhimu ulioacha zile nyaya ni kwamba bibi harusi atembee juu yao,
Amen.
na nyaya zile ndilo ili neno ambalo tumelichukua leo Bwana.
Amen. Amen.
Sisi tunaolisikia tusipoliishi, hukumu ni kubwa.
Mm.
Heri tusingelisikia.
Amen.
Ee Bwana, asante kwa sababu umetuachia kielelezo. Tunakushukuru Mungu kwa kuruhusu mbingu zifunguke, manabii wazaliwe.
Mm.
Japo waliteswa teswa, japo walifika kuuliwa, lakini bado neno limebaki limesimama.
Amen. Amen. Amen.
Wewe si mdeni wa mwanadamu. Asante Bwana Yesu. Tusaidie watoto wako mikumbo ya wakati wa mwisho. Roho za unafiki zimechanganya watu. Leo huwezi kutofautisha Mkristo na mpagani, na hata wengine vitambala utaona vinafunika nyusi za uso, masikio imefungwa, mwendo umebadilika, kanzu shingoni mpaka kwenye nyaya za miguu. Lakini chunguza ndani, ni mbwa mwitu mwenye kondoo, mwenye ngozi ya kondoo. Bwana Yesu, fukuza unafiki ndani yetu, tusaidie tusiwe hivyo, tumaanishe maneno yetu.
Amen.
Ndiyo maana neno kwamba tusiwe wasikiaji tu, bali watendaji wa neno. Bariki mkutano wote Baba. Heri masikio haya ambayo yamesikia neno hili la uzima.
Amen.
Tusilipuuzie Baba, tuliweke maanani. Kinachotubaki ni kwenda kufanya teori ili tukayaishi haya maneno. Labda mmoja ataona hata matendo akabadilika. Fukuza bunafiki Bwana Yesu. Bunafiki inazaa matetano, bunafiki inazaa chuki, bunafiki inazaa uchungu wa roho, na hayo yote ni matunda ya yule pepo mwovu. Basi Baba, twataka kutawanyika. Tulilopokea mchana wa leo, siruhusu adui kutuiba, maana yeye hututinga katika kila njia. Bariki neno na mkutano wa kesho Bwana, mikononi mwako twausogeza. Walio na shida wasitoke na shida, Mungu utujalie kutoka na Roho Mtakatifu. Waliopungukiwa Baba katika karama ya maombi, utujaze nguvu za maombi, maana magharibi kuna ibada ya maombi. Wengine tunajisahau, adui anagubika wimbi la kusahau. Baba, utusamehe Bwana Yesu, tuweze kukumbuka maombi ni silaha nzito kwa mwamini. Asante Baba, bariki hata mkutano wa maombi. Tunahitaji tena tukutane na wewe mnamo jioni, chini ya damu ya Bwana Yesu Kristo. Amen.